Shetani kazi yake ni kuharibu na kuua. Wewe kuwa makini usitumike na huyo shetani kwenye namna yoyote. Yaani hata kama unaona kwamba una deserve iko kitu ni cha kwangu, jitahidi kwa kadri ya uwezo wako. Mwambie Mungu, wakati wangu utafika. Please and please and please. Mwanamke usihisi kama mume wako tu ameamka tu amecheat. Yaani nini umeamua? Yaani ipo ndio kuna wanaume ndio tabia zao sometimes. That's what they say. But sometimes unaweza kuwa na mwanaume wako mmekaa vizuri kwenye ndoa miaka 20. There's nothing being happening. Then ghafla kakutana na mwanamke, umeelewa, ameanza kubadilika, ameanza kufanya hivi. Usifikiri tu yani kwamba ni akili yake. Sometimes mtu ameshikwa, si ndio Flex? Si nanyewe mnakuwa mmerogwa, sijui mmefanywa vipi, umeenda kwa mwanamke umekula huko, umewekewa malimbwata, umewekewa nini. Sometimes sio akili yake. Kwa unavyopambana na Dikala, unapambana na cameraman, yani mke wako anapambana na wewe, anahisi kwamba wewe ndio mwenye shida, kumbe kuna kitu ambacho kimekuingia bila wewe kujua. Pambana kwanza na yeye kiroho, piga magoti chini, mwambie Mungu, inakuweje mume wangu ameanza kubadilika?